Na bila kukawia, tutaenda kumkaribisha mwalimu wetu. Yeye anaenda kwa majina ya Makala Enyonyi. Tunamwomba asimame na anapokuja tumpigie makofi na vigelegele vingi sana. Karibu mpendwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtanguliza Yesu katika yote, tunaamini kwamba yeye ndiyo mfalme wetu. Ndio, kwanza kabisa ni shukuru sana Mungu kutupatia sote nafasi ya kukusanyika hapa kwa sababu ya mafundisho, lakini pia nishukuru kila mmoja kwa kupata nafasi kutenga huu muda wa kufika kwa sababu ya kuja kusikiliza kile ambacho tutakifundisha leo. Najua kwamba flyer ya semina ilienda kwa watu wengi sana, lakini nyinyi ni wale wachache ambao mmepata shauku ya kuja kuhudhuria. Kwa hiyo hilo inanionyesha kwamba nyinyi ni watu ambao mnajitambua sana sana sana, na kulingana na hilo nitaomba tujipigie makofi angalau kwa kujipongeza. Ndio, kwa majina naitwa Makala Enyonyi. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wanne, na by profession mimi ni mwalimu, na niliamua kutumia uwezo wangu wa kielimu kuanza kutoa mafundisho ndani ya community yetu ambayo yanahusu sana mambo ya masuala ya maendeleo binafsi na maendeleo ya jamii yetu kwa jumla. Na pia mimi kwa ushirikiano na msimamizi tulifound organization ambayo inaitwa La Mentalité D'abord, na ningependa nikuambie kidogo kuhusu hii organization Mentalité D'abord, tunahusika na nini zaidi? Mentalité D'abord tuko inspired, tuko inspiré na msemo ambao mkongwe mmoja katika masuala ya maendeleo binafsi aliwahi kusema. Alisema kwamba we don't have community problem but we have a personal problem that affect the community. Kwa maneno mengine nataka kusema kwamba hatuna matatizo ya jamii, lakini tuna matatizo binafsi ambayo yanasumbua jamii. Na kwa kujifunza hilo kwa kina, tukaja kutambua kwamba kumbe in order to solve community problem we need to solve people's problem or personal problem ambazo zinasumbua watu. Ili kupata suluhisho ya matatizo ambayo yanasumbua jamii, kumbe tunatakiwa kutatua matatizo ambayo yanasumbua watu, kwa sababu wale watu inaonekana kwamba ndo wana affect jamii nzima kuwa na matatizo. Sasa unapotulia na kuangalia vizuri, utakuta kwamba tatizo kubwa ambayo inaleta matatizo mengi ndani ya watu, tukaja kugundua kwamba ni watu kutokuishi majukumu yao. Watu wanakaa nje ya majukumu yao, na baada ya kukaa nje ya majukumu ndo pale tunaanza kupata matatizo binafsi. Hayo matatizo yanaenda kuaffect jamii nzima, na ndio maana Mentalité D'abord tukasimama tukasema sisi kazi yetu tutakuwa tunasaidia watu kutambua na kuishi majukumu yao, kwa sababu tunaamini kwamba mtu akiishi kutambua na kuishi majukumu yake atapata matokeo mazuri ndani ya maisha yake, na akipata matokeo mazuri ndani ya maisha yake tunaenda moja kwa moja kuattack yale matatizo ambayo yanasumbua jamii yetu. Hiyo ndio formula ambayo tunaitumia. Kwa hiyo mafundisho ambayo tunayatoa yanahusu sana kukukumbusha majukumu yako. Nakumbuka kuna majukumu binafsi, lakini pia kuna majukumu ndani ya familia zetu na pia kuna majukumu ndani ya community yetu. Kwa hiyo wewe uliopo hapo, kuna majukumu sehemu tatu kubwa zaidi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Majukumu binafsi yako wewe, kuna majukumu ndani ya familia yako ambayo unaizaa, lakini familia ambayo ilikuzaa, lakini pia kuna majukumu ambayo uko nayo ndani ya community yako. Usipojua majukumu yayo, ina maana unaishi nje ya camp ya greatness yako. Vijana tupo? Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nitaka nikuonyeshe picha ya kazi ambayo tunaifanya. Na kabla sijaingia kwenye somo rasmi, nitaka nikukumbushe mambo matatu muhimu sana. Kitu cha kwanza nataka nikukumbushe kwamba chanzo cha matatizo mengi ambayo yanasumbua jamii zetu ni sisi kutokuishi majukumu yetu. Na hii inatokana na sisi kufanya kwa utashi mambo ambayo tunalazimika kuyafanya.
Chanzo cha mambo mengi ambayo hayaendi vizuri, matatizo mengi yanayotusumbua ndani ya maisha yetu binafsi, matatizo mengi ambayo yanatusumbua ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu, mpaka ndani ya jamii zetu, ni sisi kufanya kwa utashi mambo ambayo tunalazimika kuyafanya. Na hii inazaa pointi namba 2. Jukumu ni function ambayo usipoifanya unapata matokeo mabaya ndani ya maisha. Na ndio maana unapofanya kwa utashi kitu ambacho unalazimika kufanya, usijifanye kwamba unashangaa na matokeo mabaya ambayo unayapata. Ni lazima kuna matokeo mabaya ambayo utayapata. Na hii pia inaenda kuzaa pointi ya tatu. Nasema kwamba moja ya hekima muhimu sana ambayo unatakiwa kumuomba Mungu leo ni kukusaidia uwe na uwezo wa kutofautisha mambo ambayo ni lazima kufanya na mambo ambayo unaweza ukayafanya kwa utashi. Mambo ambayo unafanya kwa utashi ni mambo ambayo yako optional, hayana umuhimu mkubwa. Lakini mambo ambayo ni muhimu kufanya ni yale mambo ambayo yana ulazima mkubwa zaidi. Usipoyafanya kuna matokeo mabaya ambayo utayapata ndani ya maisha yako. Na hiyo inaenda kuzaa pointi ya 4. Inasema kwamba sisi vijana, sisi wanajamii, kusimama leo na kuanza kuwa mawakala wa maendeleo ndani ya jamii yetu sio swala la utashi. Ni lazima sisi kusimama na kuanza kuangalia tunaweza kufanya nini kwa sababu ya maendeleo ya jamii yetu. Ni lazima, sio swala la utashi. Na kwa nini ni lazima na sio utashi? Kwa sababu ya kwanza, hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kujigeuza ndani ya jamii yetu. Wanasema hivi, if the peak is lonely is because we are not trying enough to get on it. Ina maana kwamba kama kule juu bado kuna upweke, ina maana watu hatujaribu vya kutosha ili kwenda kule juu. Kama maendeleo tunayoyapenda tuyaoni, ina maana kwamba kuna mambo ambayo tunashindwa kuyafanya ambayo yangeweza kuleta yale maendeleo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo ni lazima sisi kusimama na kuanza kufanya kitu. Hakuna kitu ambacho kitaweza kujibadilisha. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba ubora au udhaifu, usalama au hatari ya vizazi vyetu inatokana na vile ambavyo sisi tutaanza kuishi maisha yetu leo. Na maisha yetu tunayaharibu kama tuna avoid, kama tunakimbia kuishi majukumu yetu, kama tunakimbia kuwa mawakala wa maendeleo ya maisha yetu. Hapo tunaanza kuharibu maisha yetu. Na tunapoharibu maisha yetu, tunaharibu pia maisha ya watoto wetu wanaokuja kule mbele. Mtu mmoja ambaye anaitwa James Baldwin, huyu ni Mwamerika, ni mtu mweusi, aliandika sana. Aliwahi kusema kwamba children have never been good at listening to the elders, but they have never failed to imitate them. Ina maana kwamba watoto mara nyingi huwa hawatusikii mambo ambayo tunawaambia, mashauri ambayo tunawapa, lakini watoto hawajawahi kufeli hata siku moja kurudilia yale mambo ambayo sisi tunayafanya kila siku. Kwa maneno mengine, ili kuleta generation nzuri huko mbele ya safari, tusitegemee kwamba watoto wetu watafanya mambo ambayo sisi hatuwaonyeshi. Watoto wetu wapo mbele wataishi yale mambo ambayo sisi tunayaishi leo. Sasa kama wewe sio mtu ambaye unaji-identify kama agent of change, utaishi maisha ambayo yako ndani ya disorder. Alafu utaanza kutegemea mtoto wako aanze kuishi maisha ya order baadaye. Hicho hakitakuwezekana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba parent, do not exasperate your kids. Kwamba usimwambie mtoto afanye kitu ambacho wewe hukifanyi. Kwa maneno rahisi kabisa, kitu ambacho nataka niseme kwamba mpendwa, tunatakiwa tujisikie kwamba sisi ni mawakala wa maendeleo ndani ya jamii yetu. Sio swala la utashi, nikipenda nifanye, nikipenda nisifanye. Ukienda na hiyo formula utapata matokeo mabaya, na usianze kujifanya kwamba unashangaa kwa kupata matokeo mabaya. Vijana tupo, sisi ni mawakala wa maendeleo, agent of change ndani ya community yetu. Sasa nataka nizungumze kuhusu the man in the arena. Kama tulivyosema kwenye flyer yetu kwamba semina yetu inaenda kwa jina la The Man in the Arena. The Man in the Arena ni nani? Ni mtu ambaye yuko ndani ya uwanja.
Ni mtu ambaye yuko ndani ya nani kwenye podium, ni mtu ambaye ana perform. Kwa maneno rahisi kabisa, the man in the arena ni wakala wa maendeleo, ni agent of change ndani ya community. Huyo ndo the man in the arena ambao tutamzungumzia, na nitatoa picha ya hii title tumeitoa wapi, kwa nini hilo jina. Na ili kuelewa vizuri hivi tunaingia kwenye somo yetu rasmi, nataka nikurudishe nyuma kidogo, ndani ya miaka ya nyuma kidogo, kitu ambacho kilitokea Ufaransa. Ilikuwa ndani ya mwaka 1910, ilikuwa ni tariki 23 mwezi wa 4. Ufaransa ilimwalika mtu mmoja anaitwa Theodore Roosevelt. Theodore Roosevelt tutamzungumzia hapo nyuma kidogo, tutamfahamu zaidi. Kwa nini walimwalika? Na sio Ufaransa in general, ilikuwa ni Université de Sorbonne ya pale France ndio ilimwalika Theodore Roosevelt kuja kuzungumza na wanafunzi wao, lakini pia viongozi. Kwa nini walimuita Theodore Roosevelt? Ni kwa sababu kipindi hiki Europe ilikuwa inapitia kipindi kigumu sana. Ilikuwa ni changamoto ya kidemokrasia ambayo ilikuwa imezaa mambo mawili makubwa, changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba kulikuwa na tension sociale, social tension, lakini pia kulikuwa instabilité politique kubwa sana ndani ya Europe wakati huo. Kwa hiyo Université de Sorbonne ilimwalika Roosevelt kuja kuzungumza na wanafunzi wao, kuwakumbusha kuhusu responsibility zao. Vijana tupo, responsibility zao, majukumu yao ni kitu ambacho tumeanza kukizungumzia. Kwa hiyo kabla tujaenda mbali sana somo letu, tunaweza kuona kwa kumbe ni muhimu watu kukumbushwa majukumu yao, na kumbe inawezekana kwamba watu wanaweza kusahau majukumu yao, na watu wanaposahau majukumu yao, nation, family, community inaenda kuanguka. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata watu wa kuwakumbusha kwamba bwana, tunataka kwenda mbali, tunataka kwenda nje. Majukumu ni nini? Majukumu ni mambo ambayo unalazimika kuyafanya ili mambo fulani yakae kwenye mstari. Usipoyafanya mambo yanaingia ndani ya disorder. Na ndio maana waliona kwamba ni muhimu kumwalika Roosevelt kuja kuzungumza na wanafunzi, lakini pia na viongozi. Na kwa nini wamwalike Theodore Roosevelt na wakati viongozi walikuwa ni wengi sana? Nataka nikupe story kidogo ya huyu bwana. Theodore Roosevelt ni Mwamerika, alizaliwa New York. Ilikuwa ni mwaka 1858. Ilikuwa ni tariki 27 mwezi wa 10. Theodore Roosevelt ndio Mwamerika wa kwanza kupata Prix Nobel, na ilikuwa ni Prix Nobel ya amani baada ya kumaliza vita vya Japani na Urusi. Alipewa Prix Nobel. Wakati huo Prix Nobel ilikuwa kama na miaka 6 tu, kwa sababu ilikuwa miaka 5. Prix Nobel ilianza 1901, mwaka 1901, na ilipofika mwaka 1906 Theodore Roosevelt akapewa Prix Nobel kwa sababu ya kumaliza vita ambavyo vilikuwa vinasumbua Japani na Urusi. Theodore Roosevelt ni kiongozi mdogo zaidi kuchukua madaraka Marekani, kwa sababu yeye alikuwa ni vice president wakati huo. Basi kiongozi aliyekuwa pale, unajua Marekani hapo nyuma watu walikuwa wanauana ovyo. Sasa kiongozi alipofariki, yeye akachukua nafasi ya kiongozi, akaongoza akamalizia ule muhula, baadaye tena akachaguliwa mwaka 1904 akaendeleza mpaka mwaka 1909. Theodore Roosevelt alikuwa ni kiongozi wa Marekani muda wote huo. Sasa kulingana na hiyo CV yake, alikuwa sio mtu mdogo, na ndio maana aliqualify kuitwa kuja kuzungumza na wanafunzi lakini pia viongozi pale Sorbonne. Sasa alipofika Sorbonne ilikuwa ni mwezi wa 4 tariki 23 mwaka 1910 kama tulivyosema, na speech yake ambayo alikuja kuzungumza na watu pale ilikuwa inaitwa Citizenship in a Republic. Kama nilivyokuambia, ilihusika sana kukumbusha watu majukumu yao. Sasa punchline za hii speech zilikuwa nzito. Hiyo speech ni moja kati ya speech kubwa nzito za kihistoria hapa duniani.
Zinasaidia sana watu kuendelea kujipatia hamasa ya kufanya mambo mbalimbali. Wanashuhudia kwamba speech hii ndo speech ambayo ilisaidia vita nani nchi nyingi wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia kuendelea kupambana na kupambana kupambana licha ya kwamba vita vilikuwa ni vikali sana. Kwa maneno mengine, sio speech kama ya kawaida, ni speech ambayo ilikuwa na uzito wa aina fulani, na speech hii ilichukuliwa, jina ilikuwa ni Citizenship in a Republic, lakini kulingana na punchline moja ambayo inaitwa The Man in the Arena, hii The Man in the Arena ilienda kunyang'anya title ya speech nzima. The Man in the Arena ni punchline ya speech. Speech ilikuwa na peji 30 na zaidi, lakini paragraph moja tu ya The Man in the Arena ilionekana kuwa na nguvu sana na kubeba jina ya speech nzima. Kwa hiyo ukisearch pale kwenye simu yako, ukiandika Citizenship in a Republic au ukiandika The Man in the Arena, wataileta ile. Kwa nini? Ile punchline ilikuwa na nguvu sana. Sasa nataka nikushirikishe mambo mbalimbali ambayo Roosevelt alizungumza ndani ya ile speech. Ni kweli alizungumza mambo mengi, peji 30, 30 na zaidi, lakini kuna mambo machache ambayo nafikiri ni muhimu sana ambayo tunatakiwa kuyakumbuka. Kitu cha kwanza ambacho alikizungumza ndani ya hiyo speech, alisema kwamba the nation becomes stronger when people raise up and take action. Vijana tupo? Anasema kwamba jamii, taifa la watu linakuwa na nguvu kama watu wanasimama na wanachukua action. Kwa maneno mengine, kadiri tunakuwa na ma-agent of change wengi ndani ya community yetu, kadiri tunakuwa na mawakala, watu ambao wanakubali kupambana ndani ya community, ndivyo community inasimama na inakuwa pia na nguvu zaidi. Ni kitu cha kwanza ambacho tunajifunza ndani ya hii speech. Na kitu cha pili ambacho alisema ni kwamba the problem is not the critics. Tatizo wakati unakuwa unapambana ukiwa agent of change, shida kubwa sio watu ambao wanazungumza, critics. Critics ni nani? Critics ni watu ambao wako nje ya uwanja, lakini wanazungumzia, wanateta. Kazi yao ni kukosoa vile ambavyo wale walio ndani ya uwanja wanafanya kazi yao. Mimi niko ndani ya uwanja, wewe uko nje, lakini kazi yako ni kukosoa mambo ambayo wengine wanayafanya. Hao sio watu ambao tunatakiwa kujali nao. Heshima, reward, sifa inaenda kwa mtu ambaye yuko ndani ya arena, inaenda kwa mtu ambaye amekataa kuwa mtu wa kawaida, lakini akasema mimi ni lazima nifanye kitu. Hao ndo watu ambao tunawapa sifa. Kwa hiyo usijali na wale watu ambao wako nje ambao wanazungumzia vile ambavyo tungefanya mambo ambayo sisi tunayafanya. Usijali na hao watu, endelea kupambana. Hicho ni kitu ambacho alikimention kwa sababu ni mambo ambayo tunakutana nayo wakati tukiwa tunapambana, tukiwa ma agent of change. Hayo ni mambo ambayo tunapambana nayo. Watu wengi wanatutupia maneno, watu wengi wanapenda kukosoa, na hii shida iko sana kwa watu, wanafunzi au watu ambao walikuwa na akili sana darasani. Walio wengi hawafanyi kitu, lakini kazi yao wao sasa ni kutupia maneno wale ambao wanafanya. Kazi yao ni kuzungumzia yale ambao wengine wanafanya, kucritic, ah, ule hafanyi chochote, ah, ule hivi, ule hivi, ndo kazi yao. Lakini Roosevelt anatukumbusha kwamba usijali na watu kama hao. Sifa, reward inaenda kwa watu ambao wamekubali kuingia ndani ya uwanja na kuanza kupambana. Hao ndo watu muhimu zaidi. Na kitu cha tatu ambacho tunakumbuka ndani ya speech hii ni kwamba sifa, heshima inapewa watu haipei watu ambao wana quit, watu ambao wanaishia njiani. Leo umeanzisha organization unaishia njiani. Historia haina tabia ya kukumbuka watu wanaoishia njiani, watu ambao ni mateknisia wa kuanzisha mambo. Historia inakumbuka watu ambao wanaenda mpaka mwisho, kusema kwamba mimi nilianzisha hiki, ni lazima nione matunda ya hiki. Hao ndio watu ambao tunapenda. Haipendi watu wa kuquit easily. Roosevelt hapa anasema kwamba reward inaenda kwa watu ambao licha ya kuumia, wanavuja damu, wamevunjika, wametupuliwa maneno, wanavumbi, bado wanasimama na kuendelea kupambana. Hao ndo watu ambao tunawapenda ndani ya community. Hiyo ni kama sifa ya agent of change, mtu ambaye amekubali kupambana.
Hakuna kitu ambacho utaanza kukifanya leo ambacho kitakuwa easy, smooth, kila kitu kinaenda poa, hakitakuwepo. Lazima kuna obstacle ambazo utapambana nazo. Lazima kuna mambo mbalimbali ambayo hukuyategemea utapambana nayo. Aha, hapo sasa ndo hii spirit tunatakiwa sasa uichukue. Ukumbuke haya maneno kwamba reward haitaenda kwa wale ambao wanaquit wakati mambo yanakuwa ni magumu. Reward itaenda kwa watu ambao licha ya kwamba wanavuja damu bado wanasimama na wanaendelea kupambana. Wanakunguta vumbi, wanaendelea kupambana mpaka wafike mwisho wa kitu ambacho walikianzisha. Vijana tupo? Hizo ni message tatu ambazo Roosevelt alizipush ndani ya speech yake ya Citizenship in a Republic. Na maskari wengi ndani ya vita vya kwanza vya dunia wanashuhudia kwamba walipokuwa wanakumbuka kwamba reward yetu haitakuja baada ya sisi kuquit, baada ya sisi kuona mambo ni magumu tukaanza kukimbia. Reward, sifa yetu, ukuu wetu uko kwa sisi kuendelea kupambana mpaka kufika mwisho wa kitu ambacho tumekianzisha. Kwa hiyo mpendwa, nafikiri kwamba unajisikia kwamba ni lazima uwe wakala wa maendeleo ndani ya community yako. Unajisikia na mimi napenda niwe wakala wa maendeleo. Haya ni mambo muhimu sana ya kuendelea kuzingatia katika safari hii ambayo tunaenda. Sasa bila kuchukua muda mrefu sana, nataka tuingie kwenye critical part ya somo letu. Na hapa nitaomba umakini wa kutosha. Kama alivyosema msimamizi, tutajitahidi kuwa very brief today. Tumejifunza hiko, tumeona kwamba tunakawiza watu sana. Kwa hiyo tutajitahidi kuto kuchukua muda mrefu sana. Nataka tuzungumze mambo 7 muhimu ambayo unaweza kuyatumia leo ili kuwa wakala wa maendeleo. Kwa sababu kuna watu ambao wanasema mimi napenda na mimi niwe wakala wa maendeleo. Hautakuwa wakala wa maendeleo sehemu zote. Kuna sehemu yako. Kumbuka sessions zilizopita nilishafafanua hili swala sana kwamba Lance Wallnau mwanzoni wa mwaka 2000 alikuja na conception ya 7 Mountain of Influence. Ina maana maeneo 7 ambayo watu wanatakiwa kujiposition ili kuleta mabadiliko ndani ya community. Na wewe lazima uchague kwanza eneo yako kati ya hayo maeneo 7. Kusema mimi nita-attack eneo fulani. Kama mimi ninapozungumza, mimi na attack, niko ndani ya eneo ya education. Mindset change ndiyo eneo ambayo mimi na attack. Wewe yawezekana kwamba wewe ni businessman. Na ule naye yawezekana kwamba anapenda kuattack eneo ya family. Na wewe yawezekana unataka kuattack eneo ya religion, imani. Mwingine anasema no, mimi nitakuwa huku ku art and entertainment. Lakini mimi nitataka eneo ya sports. No, mimi nitataka eneo ya government and politics. Nenda uatake eneo yako. Kwa hiyo kuna position ambayo unatakiwa uichukue. Kuna eneo ya afya, kuna eneo ya infrastructure, miundo mbinu. Ukijisikia hivyo, nenda uatake utuletee matokeo. Huyu akileta matokeo na yule akileta matokeo na yule akileta matokeo, hivyo ndo tuna develop na hivyo ndo tunajenga jamii yetu. Kila mtu azingatie eneo yake, usifanye vya mwenzako, utaenda kuboronga. Jua umeitwa wapi. Sasa kuna mambo 7 ambayo tunaweza kuyatumia. Sio kila mtu ambaye atatumia hiki ambacho mimi nakifanya. Kuna mambo tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukitumia ili kuwa agent of change, wakala wa maendeleo ndani ya jamii yako, wakala wa mabadiliko ndani ya familia, ndani ya community nzima. Kitu cha kwanza, talent. Talent. Kipaji. Kipaji. Kipaji ni uwezo wa kipekee ambao ulipewa na Mungu au kupewa na mtu mwingine. Naona watu wengi wanaweka mistake hii sehemu kwamba kipaji unakitengeneza. Hapana. Kipaji unakigundua. Kugundua ina maana kilikuwepo, wewe ndio ulikuwa hujui. Alafu kwa kuangalia hiki na hiki ukagundua kipaji chako. Ni nguvu ulizopewa na Mungu zinazokuruhusu kufanya kitu fulani kwa ubora na urahisi zaidi. Hicho ndio kipaji, talent. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ambao unatakiwa kujiuliza leo, swali ya kwanza, wewe una kipaji gani? Utakapotambua kipaji chako, umepata mtaji ndani ya community. Tayari uko tayari kuanza kuwa agent of change.
Shida kubwa ni kwamba walio wengi hatujui vipaji vyetu, na nafikiri tukiingia kwenye series ya personal development ya kujitambua zaidi, tutaongelea zaidi kuhusu unawezaje kutambua uwezo ambao Mungu alikupa na kudevelop zaidi. Sasa kipaji, hata Biblia inasema kwamba kipaji kinakuwekea nafasi mbele ya wakuu. Kuna watu ambao kwa sababu ya kipaji cha kuchekesha tu, tuchukue mfano wa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Magufuli. Yule ni mshamba mshamba fulani tu anaishi zake huko, lakini alikuwa na uwezo wa kufika kwenye ikulu kwa sababu ya kipaji chake cha kuigiza. Alikuwa na uwezo wa kumsalimu rais. Rais alikuwa na uwezo wa kumfanyia kampeni ya kupata pesa pale za haraka haraka. Kwa sababu ya nini? Kipaji. Kwa hiyo kipaji chake tayari kilikuwa na uwezo wa kuleta message. Ni wewe sasa kujua nitajiposition namna gani ili kutumia hiki kipaji kwenye level ambayo kipaji kitaleta change in my community. Tuko sawa vijana? Hiyo ndo swali ambayo ipo. Na kitu kingine ambacho tutapenda ni kukumbusha na muhimu sana kuhusu kipaji ni kwamba the talent is never enough. Na hiki ni kitabu cha John Maxwell. Alizungumza mambo 13 muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia. Ni kweli una kipaji, lakini kuna mambo mengine tofauti ambayo unatakiwa kuyafahamu na kuyafanyia kazi ili kipaji chako kiweze kuleta matokeo. Usipoyafahamu, kipaji chako hakitaleta matokeo yoyote. Licha ya kwamba una kipaji, kuna mambo mengine ambayo unatakiwa kuyafahamu. Mambo 13, na naweza kukurecommend kile kitabu ukisome. The Talent is Never Enough. Ukiandika vile, nafikiri Amazon watakuletea kipaji na ni kitabu cha John Maxwell. Kizuri sana. Kwa hiyo shida sio kuwa na kipaji. Shida ni kunoa kipaji chako. Kunoa ni kuongezea nguvu. Kabla ya kuanza kutumia kipaji, nenda ukakinoe, kitakuja na nguvu zaidi. Abraham Lincoln aliwahi kusema kwamba ukinipa masaa 6 nikate mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka na masaa 2 kukata mti. Kwa maneno mengine, ukiwa na kipaji chako, tumia muda mwingi kukinoa kile kipaji. Jifunze kuhusu kipaji chako. Tafuta zaidi kuhusu kile kipaji chako. Alafu ukija sasa ndani ya community kuanza kuperform as an agent of change, tutaona kuwa fulani anafanya kazi vizuri sana. Watu wanashindwa kujua mbona anafanya vizuri sana kuzidi wengine. Kipaji hakitoshi, alienda kunoa kabla ya kuja. Kwa hiyo watu wengi ambao tunaona kama wana shine kule, wanashamiri, wanafanya mambo makubwa sana, nakupa siri, wana private time na vipaji vyao. Wanatafuta muda wa kunoa vipaji vyao ili viweze kuleta matokeo makubwa. Sasa wewe ni kweli una kipaji lakini hauna private time na kipaji chako. Ndio maana kipaji chako kinaonekana hakina impact kubwa. Impact kubwa ya kipaji inaonekana ukipata muda wa refine your talent. Kupata muda wa kukaa na kipaji chako ndio unapata matokeo makubwa sana. Tuko sawa vijana? Ndio. Na vipaji ni vingi sana. Jaribu kuangalia wewe una kipaji gani ambacho unaweza kukitumia ili uwe service fulani ndani ya community. Yawezekana ni kuzungumza kama anavyozungumza. Kuna watu wanapofungua mdomo kuzungumza unasema huyu jamaa ana kipaji. Yawezekana ni kuigiza. Yawezekana ni kuplay na vitu mbalimbali. Wewe una kipaji gani? Ni swali muhimu sana ambayo unatakiwa kujiuliza. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kutumia, kitu cha pili tunasema ni ujuzi. Ujuzi ndio tunaita skill. Skill, hapo zamani nilikuwa nafikiri kwamba ujuzi ndio ufahamu. Ufahamu ni knowledge. Skill ndio ujuzi. Skill sasa ni nini? Na hapa sasa ndo nataka nikupe utofauti kidogo, na nafikiri ukinielewa vizuri utaelewa kwa nini skill nani ujuzi na nani na kipaji, skill na talent. Talent unazaliwa nayo, Mungu ndo alikupa. Skill au ujuzi unaupata kupitia effort personnel, kupractice kitu fulani. Unaweza ukapenda leo kuwa mtu wa aina fulani, wanakuambia kwamba inawezekana. Kwa nini? Skill ni uwezo wako wa kufanya kitu fulani kwa ubora zaidi, lakini kwa kutumia nguvu za kujifunza. Unajifunza kile kitu.
Kwa hiyo kile kitu, ile misemo ambayo ulikuwa unasikia kwamba alitengeneza kipaji, hapana, ule ni ujuzi ambao uliutengeneza ndio unaitwa. Utofauti uko wapi? Kipaji kiko inherent, ine, ulizaliwa nacho. Skill unaitengeneza baada ya kuzaliwa, ulikuwa ukuzaliwa nayo, lakini kwa kupenda na kuperform zaidi ukapata skill. Kwa hiyo leo, ndugu Bimpe, unaweza kupenda kuwa mtu wa aina fulani, nafasi ipo sana. Ndio maana ya neno skill. Unaweza ukakaa chini ukajifunza ukajifunza ukapractice ukapractice ukapata experience na ukawa na skill ndani ya kile kitu, na ukaonekana unafanya vizuri zaidi ya watu wengine ambao wako na talent lakini ambao hawapendi kurefine talent zao, ukaonekana kama una perform tena vizuri zaidi. Skill. Skill inatupatia room sisi ambao tunafikiri kwamba hatuwezi. Chochote unachopenda kufanya unaweza ukakifanya. Skill inaomba nguvu sana. Talent inaomba tu kuitambua na kuanza kuitumia. Tuko sawa? Kwa hiyo kitu cha pili ambacho unaweza kukitumia ni skill yako. Na skill inatokana na creativity, kucreate, kuto kukubali. Ukiona mtu anabuni, ina maana kwamba hajakubali na matokeo yaliyopo. Anakumbuka, anaendelea kujikumbusha kwamba kuna kitu kingine ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo mimi nikisema mimi nataka niwe mtu wa aina fulani, ina maana kwamba sijakubali na matokeo ambayo niko nayo, nitaanza kucreate sasa. Na ile creativity ya mingi ndio inanipatia skill. Ndio maana unaona wakina Messi, wakina Neymar na wachezaji wengine wakubwa, wale watu wana creativity, ina maana wanaenda kucreate skill kule uwanjani kabla ya kwenda kwenye mechi. Ukiangalia kwenye mazoezi yao, anafanya mpira hivi inashindwa, anafanya hivi anashindwa, anafanya hivi. Baada ya kujaribu na kujaribu na kujaribu, anaanza kuweza. Ile manjonjo sasa wanaanza kutuburudisha mle ndani, ni mambo ambayo waliyafanya in private, sio kwamba walizaliwa na yale mambo, ni mambo ambayo waliyatengeneza. Performance yao inakuwa ya high level. Kwa hiyo ukiwa doctor leo, unatakiwa uendelee kutafuta skill zinazoendana na ile kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo skill yako pia ni tool, ni chombo ambacho unaweza kukitumia leo na kikakusaidia kuwa agent of change mu community yako. Jaribu tu kuangalia area ambayo unataka kuattack, pambana na hiyo area, dig down, jua zaidi kuhusu hiyo area, jifunze zaidi na utakuwa the best ndani ya hiyo area na utakuwa agent of change mzuri sana ndani ya community yetu kupitia area ambayo utaichukua. Na kitu cha tatu, tool ya tatu ambayo unaweza kuitumia ili kuwa wakala wa mabadiliko ndani ya jamii yako ni expertise. Expertise. Expertise ni advanced knowledge na sharpen skill zinazohusu nani ambazo uko nazo ndani ya system fulani. Na expertise ya mtu mara nyingi inakuwa ni career yake, ni profession yako. Unaweza kuwa ni expert ndani ya mambo mbalimbali na ukaamua kugeuza ile expertise yako kuwa agent of change ndani ya community. Kuna watu wengi ambao wamefanya hivyo. Kuna watu ambao hawakupenda kuishia pale walipokuwa, walipenda sasa kwenda mbali zaidi na mambo yao. Nitakupa mfano wa the late Myles Munroe, mentor wetu. Yule mzee alikuwa ni expert, alikuwa na advanced knowledge ndani ya mambo mbalimbali. Utaenda kumsearch, utamwangalia, yuko very powerful. Aliamua kutumia expertise yake, ufahamu wake mwingi kuwa agent of change ndani ya community yake. Kama gisi wewe pia inawezekana kwamba uko doctor leo na ukasema mimi sitaajiriwa, lakini nitafanya dispensary yangu ambayo nitakuwa na mifumo yangu ya kusaidia community yangu. Kama gisi leo unaweza kuwa uko lawyer, uko expert ndani ya mambo ya sheria, ukasema mimi nitasimama ndani ya community, hatutaonewa tena, nitasimama kwa nguvu zote kuwa agent of change ndani ya community kupitia expertise au ufahamu wangu ambao ni wa kina zaidi. Kama gisi leo wewe ulisomea mambo ya infrastructure, mambo ya ujenzi na mambo mengine, unaweza ukasema kuanzia leo mimi nitaanza kudesign barabara za mji wetu. Sitakubali watu waendelee kuteseka na barabara, sitakubali watu waendelee kuteseka na maji, sitakubali watu waendelee kuteseka na hiki, wakati niko na expertise ndani ya kichwa changu.
Lazima nitumie ufahamu wangu ili kuleta mabadiliko ndani ya community yangu. Kwa hiyo wewe unajua nini kwa kina? Watu wote wanakutambua kwa lipi zaidi kama ufahamu ambao uko nao ni kitu gani? Ukisha kifahamu na ukiamua kwamba ni agent of change, basi njia zingine zinaweza kufunguka. Ukipenda ushauri zaidi, tunaweza tukafanya hivyo sasa, kuangalia tunaweza kufanya nini kutumia kile ambacho unacho na kufanya mambo makuu zaidi ndani ya hii jamii. Kwa hiyo unaweza kutumia expertise yako kuwa agent of change. Na kitu cha nne ambacho unaweza kukitumia ili kuwa agent of change ndani ya community ni kuprovide service. Providing service. Yes, provide needs and service. Hawa ni watu ambao wanatoa huduma. Nasema mimi nitakuwa natoa huduma. Tuseme hizi shirika zote ambazo unaziona, wale ni watu ambao wana provide needs and service. Unaweza ukasema kwa no, mimi kuanzia leo nitafanya mashamba ambayo vyakula ambavyo vitakuwa vinatoka pale vitakuwa vinaenda kualimenter sehemu fulani. Watu wanakufa na njaa sana Kongo. Nitafanya nini? Nitaenda kulima mashamba. Nita provide service kwa wale watu ili kuwasaidia. Watu wanasumbuka, nitafanya nini? Nitajenga hospitali ili provide service pale. Mimi ndo nijenga hospitali, sina expertise kama mganga, lakini nitaajiri watu waanze kutibu watu pale. Tayari una provide service. Watoto mayatima wamejaa, nitafanya nita provide service, nitajenga orphenaria ambazo zitakuwa na kazi pale za kuwasaidia wale watoto. Provide service mu community yako pia ni kitu ambacho kinaweza kukuinua sana. Mashirika kama vile Red Cross na Henri Dunant, mashirika kama UNHCR, kazi yao ni kuprovide service. Wewe mpendwa, leo ni service gani ambayo unaweza kuanza kuiprovide pale ambako unaishi ndani ya jamii yako? Na kama sio hapa tu, unaweza ukawa unaishi Marekani lakini una provide service mpaka nyumbani. Watoto hawana elimu, nitafanya nini? Lugha inasumbua, lugha ya Kiingereza kwa mfano, naweza nikasimama na kuprovide ile service na ajiri walimu nyumbani, najenga shule yangu inaanza kuprovide service ya elimu kwa ile jamii. Mimi kwa muda huo nimesimama kama agent of change, nimesimama kama mtu ambaye nataka nilete mabadiliko ndani ya jamii yangu. Provide service. Oh, yeah. Kitu cha tano, tool ya tano ambayo unaweza kuitumia kuwa agent of change ndani ya hii community yetu ni kutumia leadership skill. Leadership, uongozi. Kuna watu baada ya kupata nafasi ya uongozi, watu wote wakaanza kupumua, watu wakaanza kupata matumaini, watu wakapata amani na furaha ya moyo baada ya wale watu kupata nafasi za uongozi. Na hii ni moja kati ya critic part ya kuleta mabadiliko ndani ya community zetu. Kwa nini? Uongozi ndo una inspire watu, uongozi ndo una influence watu na una empower watu kuelekea kwenye maendeleo. Uongozi. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya uongozi, kitu ambacho unatakiwa kuzingatia zaidi sio ile nafasi. Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia zaidi ni function ambayo unatakiwa kuifanya ndani ya ile nafasi, role, kazi ambayo unatakiwa kuifanya ndani ya nafasi. Na kazi ni kazi ipi? Ni kazi tatu kubwa. Kazi ya kwanza ni kuinfluence, kushawishi wale watu. Kazi ya pili, bon, kushawishi ni kufanya mambo, kusema mambo ambayo inawafanya watu wa kuamini na wajisikie kukufuatilia. Kushawishi ni tofauti na manipulation. Kumanipulate watu ni kuforce watu. Kushawishi watu ni kufanya kitu ambacho kinawaita kwako ili uwatembeze kule ambako mnaenda. Kwa hiyo ni willingness, watu wanajisikia kwamba tunatakiwa kumfuatilia huyu bwana kwa sababu matendo na maneno yake ni ya busara. Ushawishi, kazi ya kwanza ya kiongozi. Kwa unapokuwa kiongozi pale, sio nafasi, sio jina. Kiongozi ni service. Ya kwanza ushawishi. Ya pili unatakiwa kuinspire watu. Kuinspire mtu ni kumpa maisha mapya. Mtu alikuwa ameshakata tamaa, hajui kama ataenda wapi, Ashindwi, yani anaona giza. Ukifika ndani ya maisha yake kama kiongozi wake, anaona mbele, anaona mwangaza. Ndio maana wanakuambia kwamba uongozi unawapa watu mitaji. Mtu anapata mtaji, anainuka tena. Mtaji wake ulikuwa kushakuwa chini, hata anapewa mtaji, anainuka tena. Hiyo ni kazi ya uongozi. Na kazi nyingine ya uongozi tofauti na kuinspire watu wake sasa ni kuempower wale watu, kuwapa watu wako nguvu, empowerment. Hayo ni mambo ambayo uongozi nafanya, na uongozi kama nilivyosema ni nafasi nzuri sana ya kuwa agent of change ndani ya community yako. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya uongozi, unatakiwa kuendelea kukumbuka kwamba wewe ni servant wa watu wengine. Kazi yako ni kuwa wakala wa maendeleo na kuleta impact ndani ya jamii. Kumbuka impact ni mabadiliko chanya, au impact ni nani ya hatua ambazo zinaleta msaada kwa watu. Impact, positive outcome ndo impact. Na sehemu ya sita au tool ya sita ambayo unaweza kuitumia ili kuwa agent of change ndani ya community yako, tunasema ni fortune, worth wanaita hivyo Waingereza, wanatusumbua sumbua Viingereza vyao hapa, wanasema worth, utajiri ulionao. Ni kitu kimoja kuwa na utajiri, ni kitu kingine kuwa wakala wa maendeleo kupitia utajiri wako. Unaweza kuwa na pesa nyingi, lakini hazifai mtu yoyote. Kumbuka, kitu muhimu sio kuwa na mali nyingi. Kitu muhimu ni kuwa na mali ambazo zinafaa wengine. Biblia inatuambia kwamba mtu mkuu zaidi ni yule ambaye anatumikia wengine. Ni mtu ambaye anatoa kwa wengine. Ni mtu ambaye anajali maisha ya wengine. Kwa hiyo kuna watu wengi wana mengi. Hivi unaona kama nchi zetu kule, kuna mtu ana pesa mpaka zingine, yani ushaona pesa hazina maana kwa mtu. Mtu mmoja unamiliki bilioni 27 za dola. Unaishi sehemu moja, kanyumba tu kaivi, kazi yako wewe ni kuspendi wewe mwenyewe pale, wakati zile pesa ni pesa ambazo zingeenda kujenga ma infrastructure sehemu zingine mbalimbali, labda barabara, labda hospitali ambazo zinasumbua watu, watu wanakosa maji, watu wanalia umaskini. Wewe mwenyewe pale uko na mabilioni ambazo hazina kazi. Ni kitu kimoja kuwa na utajiri na ni kitu kingine kuwa na utajiri ambao unafaa jamii, ambao unafaa familia, ambao unafaa hii dunia ambayo tunaishi ndani. Ni mambo mawili kabisa tofauti. Na hapa tuna mfano wa Nobel. Nafikiri sio tunasikia kuhusu Prix Nobel, Prix Nobel, Prix Nobel. Huyu Nobel alipofariki, nilifuata historia yake kidogo. Alikuwa anajaribu ku clean up jina lake ambalo lilikuwa limechafuliwa na waandishi wa habari wa Ufaransa. Sasa ili ku clean up jina lake, ndio maana ali expose pesa zote ambazo alikuwa nazo kabla ya kufariki. Akasema hizi pesa hizi kwa watu ambao watafanya vizuri ndani ya sekta mbalimbali ambazo alikuwa amezitaja pale, mnawapa hii nani reward, mnawapa ni kitu kama tumereconnect kazi ambayo unafanya ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo mtu akifanya kitu kikubwa ndani ya siasa, mtu akifanya kitu kikubwa ndani ya afya, mtu akifanya kitu kikubwa ndani ya sayansi, nimesahau fakulti nyingine moja pale, tayari umequalify kuitwa na watu ambao wanasimamia. Kwa sababu ilikuwa hivi, baada ya kufariki walitengeneza organization ambayo inaitwa Prix Nobel Organization. Ile kazi yake ni kupreserve zile pesa ambazo aliziacha zisiweze kupotea. Kwa hiyo wanachokifanya ni nini? Zile pesa wanaziingiza ndani ya biashara, zinafanya biashara, zinafanya biashara huko. Alafu ile faida ya mwaka mzima, faida ndo wanawapa watu. Ile kapitali haikuwagi inatoka pale. Usifikiri kwamba Prix Nobel itaishaka, itaishaka mpaka gisi dunia itaisha pia. Kwa nini? Ile kapitali inakuwa pale miaka yote. Ambacho wanawapa watu ile pesa kidogo kidogo ambazo wanawapa watu ambao wanafanya mambo makuu ni zile pesa ambazo zinatoka ndani ya faida baada ya zile pesa kuzunguka. Kwa hiyo ile ni organization kubwa iko pale, kazi yake ni kutengeneza zile pesa na kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya vizuri ndani ya sekta mbalimbali wanapewa zile pesa kama reward. Unaona, mtu kwa nini asiache zile pesa kwa watoto, kwa watu wengine wa familia yake? Aliziacha kwa serikali ili kuinua wengine. Kwa hiyo alitumia fortune, alitumia utajiri wake kufanya mambo makuu. Na wewe labda kesho, kesho kutwa tuko na mabilionea hapa. Haya maneno uyakumbuke siku zinazokuja kwamba kitu muhimu sio kuwa na pesa nyingi, lakini kitu muhimu ni kutumia pesa zako kusaidia walio wengi na kuwa agent of change na community yako.
Zile pesa ambazo utakuwa nazo tutafurahi kuona kwamba umeshuka kwenye vijiji mbalimbali, umeanza kujenga mabarabara, umeanza kusaidia watoto mayatima na watu wengine mbalimbali. Na kila mmoja ambaye anafanya chochote kama hicho, Mungu azidi kumbariki sana kwa hiyo kazi ambayo unaifanya, kutumia kile kidogo ambacho unacho na kushare na wale ambao wamepigwa na maisha vibaya sana huko nje. Na kitu kingine na cha saba ambacho unaweza kukitumia kuwa agent of change mu community yako ni faith. Faith, imani, faith yako. Ni kitu kimoja kuwa na imani na ni kitu kingine kuwa wakala wa maendeleo kupitia imani yako. Watu kama Simon Kimbangu alikuwa ni apotre fulani hivi, anatumia uwezo wake wa kiimani kuwa kiongozi bora, kujaribu kutetea watu wake, kusimama na kuwa wakala wa maendeleo kupitia imani yake. Ni mapasta wangapi ambao wakati wa kusaidia tusimame tulete mabadiliko, maneno ya mabadiliko akisemwa wanapiga za mamba huwaoni? Ni wangapi? Ni kweli wana imani, lakini hawana nafasi ya kutumia imani yao ili kuwa mawakala wa maendeleo. Mother Teresa. Mother Teresa ni mama, alikuwa ni mama mdogo, bon, wa mwili mdogo sana pale India, na alikuwa ni mtu wa kanisa sana, naye anahesabika kama mtu ambaye alitumia faith yake, imani yake kuwa wakala wa maendeleo. Baada ya kuona watu wanavyosumbuka pale India, akasema no, kwa nini government inaweza kukaa kimya kwa mambo kama haya? Mimi nitasimama na kufanya chochote kwa sababu watu hao ambao wanateseka. Kwa hiyo paycheck yake ya mwisho, pesa kidogo sana, yeye mwenyewe alikuwa hajiwezi sana, lakini akasema hizi pesa zangu nitakuwa na share na hao watu, angalau watu ambao wanasumbuka. Na ni kitu ambacho kili attract attention na watu wengi sana kupenda kumfuatilia zaidi Mother Teresa. Ndio maana sehemu nyingi ambazo utakwenda utakuwa unamsikia kwenye mifano mingi. Watu wengi, international speakers walio wengi wanamtumia jina lake kwa sababu alitumia imani yake kuwa agent of change ndani ya jamii yake. Hakupenda tu kuamini mambo théoriquement, Yesu alisaidia ikawa yeye anaenda in practice kuanza kusaidia wale watu. Kwa hiyo mpendwa, imani ambayo uko nayo usiharibu, anza kufanya kitu. Kile kitu kinaweza kutufariji siku moja, na sisi tukaanza kutumia imani yetu kuwa msaada kwa watu wengine. Na ili kumalizia kabisa session yetu ya leo, kama tulivyosema kwamba hatutakuwa na mambo mengi sana, nataka niwakumbushe neno ambayo mtu mmoja mwenye hekima sana aliwahi kusema. Alisema kwamba our lives matter most when it meets people's need, kwamba maisha yetu yanakuwa na umuhimu zaidi pale tunapogusa maisha ya watu wengine. Ukweli ni kwamba sisi wote tumezaliwa, tumepewa vipaji mbalimbali, tunapewa nafasi ya kuishi ndani ya ulimwengu huu wa Mungu, lakini hatuna uwezo sawasawa. Kuna wale ambao wamepigwa na maisha, kuna wale ambao hawajui kesho yao itakuwaje. Ni jukumu lako mpendwa unanisikiliza, kusimama na kuanza kugusa maisha ya watu. Tunapogusa maisha ya watu, ndo pale maisha yetu yanabeba thamani zaidi. Kwa hiyo usibaki maisha isiwe yako tu binafsi, maisha yako yanapaswa kuwa pia ni maisha ya watu wengine. Mtu mmoja aliye kusema kwamba nous perdons notre vie en la gardant. Tunapoteza maisha yetu kwa kuyachunga zaidi, kwa kujichunga chunga. Hapo ndo unapoteza maisha yako. Maisha yako unayachunga kwa kuinvest kwa watu wengine, kwa kujitoa kwa watu wengine, mambo mbalimbali. Watu wanapoanza kukusema fulani ni mtu wa aina fulani, fulani ni mtu wa aina fulani, usidharau hayo maneno, kwa sababu kitu ambacho kina nguvu zaidi ya kifo ni kuishi ndani ya mioyo ya watu ambao wanaishi baada ya wewe kufa. Siku moja utakufa, lakini licha ya kwamba umeshakufa, watu ambao wanaishi wanaendelea kukuzungumzia, wanaendelea kukuzungumzia. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kina uzito na kina nguvu zaidi ya kifo. Na huwezi kuishi ndani ya mioyo ya watu miaka na miaka, miaka na miaka baada ya wewe kufa, kama leo haujaamua kwamba utakuwa agent of change. Kama leo hujaamua kwamba mimi nitakuwa wakala wa maendeleo. Wakala wa maendeleo ni mtu ambaye amekataa kukaa nje ya uwanja. Wakala wa maendeleo ni mtu ambaye amekubali kuingia ndani ya arena.
Amekubali kusema kwamba watu, mimi nitakuwa sababu ya watu kufurahi, mimi nitakuwa sababu ya watu kupata matumaini, nitatoa maisha yangu kwa sababu ya watu waweze kuona sense ya maisha. Kumbe maisha pia yana taste nzuri baada ya kupigwa na maisha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naamini kwamba mpendwa, uangalie yale maeneo saba. Jaribu kuangalia eneo ambalo unaweza ukajiposition ili uwe wakala wa maendeleo ya jamii yetu. Mungu atusaidie sana, Mungu atuongoze, tuendelee kuwa ma agent of change, tusimame, tuendelee kupambania jamii yetu, kwa sababu hakuna mtu mwingine kutoka nje ambaye atakuja kufanya hivyo.